Karibu mtazamaji katika sehemu yetu ya Swala Nyeti, ambapo hii leo tunaangazia ile kampeni ambayo imeanzishwa nchini kutoa mafunzo ya huduma ya kwanza kwa madereva ili kujaribu kupunguza vifo ambavyo vinatokana na ajali ambazo zinashuhudiwa humo nchini. Na ndiposa katika maoni yako leo tunauliza mtazamaji, je, unadhani kwa kutoa mafunzo haya ya huduma ya kwanza kwa madereva vifo vinavyotokana na ajali zinazoshuhudiwa nchini vitapungua? Maoni yenu yanaanza kumiminika kwa wingi. Makau Mutua anasema hatua hii itapunguza maafa kwa asilimia finyu sana. Kile cha msingi ni madereva kuzingatia kanuni za barabarani kwa makini katika shughuli zao za kikazi. Sharon Mam Chantel anasema sidhani, kwa sababu wengi wao wanasaka doo kufa kupona. They use the words squad moja. Utatuambia squad moja ni nini? Sharon Mam Chantel ndivyo anasema. Rashid Changani anasema shida madereva wenyewe ni walevi. Naona nyote mnatuhumiwa sana. Simon Kibet Langat anasema haiwezi kupungua kabisa, wengi wanatumia mihadarati. Boniface Marende anasema mimi kwa maoni yangu sidhani kamwe, kama sheria ya barabarani wanavunja, je, hii wataweza kweli? Na mwingine Sam Deritu anasema wapi, afanye ajali juu yeye kama daktari atawatibu. Na bado akarudi kusema la, hazitapungua ng'o. Dereva ni wa kuendesha gari lakini kwa uangalifu ili kuzuia majeruhi ama vifo. Karibuni sana wageni wetu. Naanza kwa kusoma jumbe ndio mpate kujua watu watazamaji wanasema nini.
Asante.
Kwanza kabisa tuanze nawe, utueleze ni Daniel Maingi ambaye ni dereva kutoka shirika la Wamasaa Investment.
Investment. Yeah.
Umekuwa dereva kwa miaka 10.
Nimekuwa dereva kwa miaka 10 na nafurahia kazi yangu.
Naam. Na tangu ulipoanza kazi ya udereva, gari lako limewahi kuhusika katika ajali?
Nimewahi pata ajali hapa Nyayo Stadium. Niligonga abiria, alikuwa na cross barabara. Kwa ile barabara nikamgonga. Nikamchukua, nikasimamisha gari, nikamchukua, nikamwaga abiria, nikampeleka Kenyatta.
Naam. Kwanza kabisa tuanze kwa kuangazia hizi tuhuma ambazo zimetolewa na watazamaji, ambapo wanasema baadhi yenu mnatafuta tu pesa. Hii squad moja ni nini? Squad moja Mama Chantel amesema.
Squad moja ni vile unaweza patia dereva squad moja ajitafutie pesa zake za mfuko.
Naam. Na ni hiyo squad moja ambayo inafanya wao kuhisi kuwa hamjali sana yule abiria, mnajali sana mfuko wenu. Ni kweli?
Unajua kitu ya kwanza, dereva squad ni dereva squad. Kuna ule permanent. Sasa unajua ile ni chuma. Hauwezi ukaendesha ile gari kwa muda, lazima upumzike. Sasa zile umepatia dereva wa squad, anaenda squad moja, anaenda kwa kazi.
Na sasa ndio wengi wanahisi hata kwa kupewa haya mafunzo haitasaidia, kwa sababu kando na hiyo haraka ambayo baadhi yenu mko nayo ya kufikisha abiria, wanasema kwamba baadhi yenu pia mnatumia dawa, mwingine mnakuwa walevi. Ni kweli?
Si wote kama wanatumia, si wote. Si wote wanatumia.
Na kwa hivyo unahisi hii hali itasaidia hii?
Hii hali itasaidia. Mimi mwenyewe nimeenda nimesoma, na kwanza nashukuru AA na St. John's Ambulance wameenda wametusomesha, tumesoma nikapata mafunzo, na venye nilikuwa nafikiria sio hivyo. Mwanzoni venye nilikuwa nafikiria si vile nilipata hiyo mafunzo. Mafunzo yenyewe mimi ilinisaidia. Kusema kweli imenisaidia.
Na kwa hizo gari zenu mnakuwa na hivi vifaa vya first aid?
First aid ziko kwa kila gari iko.
Naam.
Watu wa NTSA wamesema hizo magari zote lazima ziwe na first aid kit. Yeah.
Lakini bado nitarudi kwako kwa sababu umetutajia kuwa kuna wengine wenu ambao mnatumia dawa na pombe.
Si wote.
Lakini kuna baadhi ambao wanatumia. Itakuwaje sasa? Kwa sababu mkipewa mafunzo lakini wengine wana haraka ya kutafuta pesa, wengine wanatumia dawa, wengine wanatumia pombe wakati wanaendesha magari. Itakuwaje sasa?
Kulingana na hiyo mafunzo yenye mnafunzwa, yenyewe hata wewe unaona ile huruma. Unaona by the way tulienda hiyo training, mimi venye nilikuwa nafikiria sio hivyo.
Naam.
Nilichange completely. Yeah.
Ann, tueleze kwa sababu tunajua mara nyingi AA tunawapigia wakati gari limekwama barabarani ndio unachukua simu kupiga. Imefikia wapi kwamba mkazindua kampeni kama hii ya kutoa mafunzo kwa madereva?
Katika shirika letu la AA, huduma zetu zote zinatazamia usalama barabarani. Ukiangalia kama hiyo umetaja ya unatupigia simu, gari lako limeharibika, tunakusaidia. Kuna driving instructions, tunafundisha jinsi ya kuendesha gari na mambo mengine. Lakini unaona hiyo ni kwa gari peke yake, lakini kwa yule driver anachangia pakubwa katika usalama barabarani.
Kwa hivyo ni jukumu letu pia kuhakikisha ya kwamba usalama barabarani umewekwa.
Naam, na kwa kuangazia kudadisi hali ilivyo kwa sasa barabarani, unaweza kusema hali iko vipi katika viwango hasa vya ajali au vifo ambavyo vinatokea barabarani?
Kulingana na utafiti umefanywa na NTSA, tayari wamesema for the last 6 months kuna vifo 1600.
Mm. Mm. Mm.
Tunaona katika mwaka wa 2014 vifo zilikuwa kama 2900.
Mm.
Mwaka uliopita 2015 zikakuwa zaidi ya 3000.
Mm.
Kwa hivyo tunaona zinaendelea kuongezeka, na tunaona ni jukumu letu kama stakeholders katika usalama barabarani kufanya jambo kuzuia maafa zaidi.
Mm. Mm. Na mnapotoa huduma kama hizi, je, mnaelewa nini haswa ambacho kinachangia katika hizo ajali kuongezeka? Mmebaini nini chanzo cha ajali barabarani?
Katika haya mafundisho tumehusiana na St.
Mm.
John Ambulance.
Mm.
Katika kazi yao wako na utafiti walikuwa wamefanya, na tuliweza kuangalia kwa pamoja na tukaona huduma ya kwanza inaweza changia pakubwa katika kuzuia maafa.
Mm. Mm. Na kando na huduma ya kwanza, nauliza, mnadhani chanzo kikuu cha ajali barabarani, ongezeko hilo limesababishwa na nini?
Ongezeko hilo limetokana tu na tabia na mtazamo, na hiyo ndio tunatarajia kubadilisha katika madereva wa matatu.
Mm. Mm. Na kutoka St. John's, je, mmepokea ripoti kama ngapi hivi za zile ajali ambazo zimetokea na labda chanzo, mmeelewa chanzo ni nini haswa cha ongezeko la ajali barabarani?
Ajali imezidi. Ukiangalia kwanza wikendi tulipoteza zaidi ya watu 15 chini ya muda wa masaa 48, watu zaidi ya 15 wamefariki, na gari hizi zimehusisha magari zaidi ya 25.
Mm. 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 Naam. Mm.
Hii si hali nzuri, na ndio sababu tuliangalia tukaona zaidi ya 90% ya ajali zinatokana na tabia mbovu za waendeshaji wa magari.
Mm.
Ukiangalia kuna wale ambao wanatumia mihadarati wakiwa barabarani, kuna wale ambao hawana heshima kwa watumizi wengine, na pia vile vile ukiona wengine wanatumia rununu wakiendesha, ama hata pedestrians pia unapata wanatumia rununu wakitembea kule barabarani.
Mm. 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 Mm.
Sasa unapata kuwa tabia kama hizi zinachangia sana ajali kwenye barabara zetu, na ndivyo sababu utapata kuwa mafundisho yetu saizi yanaegemea sana kufundisha watu jinsi ambavyo wanaweza kubadili tabia zao ili wakitumia barabara hawasababishi ajali.
Mm. Mm. Naam. Na mkaamua kuchagua madereva kwa sababu mara nyingi madereva hasa wa magari ya abiria wanatuhumiwa sana kwa kukiuka kanuni za barabarani, kwa sababu una mbio zako hutaki kuheshimu wengine barabarani. Inakuwaje? Ni kwa nini mnafanya hivyo na mnajua kuna sheria, mbona mnazikiuka?
Kwanza unajua hao wadosi wetu wananunua magari, si ati tunavunja sheria.
Mm. Mm. Naam.
Wadosi wetu wananunua magari, ile gari ameenda amechukua pale na loan, anakuja anakupatia target.
Mm.
Sasa pale ndio unataka uzunguke sana, ndio at least zile pesa zake zipatikane.
Mm.
Ndio unaona madereva saa zingine wanakuwa careless sana sana kwa barabara.
Naam, lakini huoni kwamba kuna haja ya kudhibiti hiyo hali, kwa sababu sasa ukiangalia vifo vingi mara nyingi vinatokana na vinahusisha haya magari ya abiria. Unapata basi limeanguka ama limehusika katika ajali katika barabara fulani. Huoni hilo linastahili kudhibitiwa na linaweza kudhibitiwa vipi? Kwa sababu wewe uko katika hiyo sekta. Tushauri, suluhu inaweza kuwa ni nini?
Kwanza naweza sema madereva wote wawe waangalifu tu kwa barabara na wasiende kwa kazi.
Mm.
Wawe responsible, waangalie, wajue kuna wateja wamebeba nyuma, at least awe careful.
Na mara nyingi watu hawazingatii hilo. Na pombe na mihadarati inaingia vipi katika uendeshaji wa magari? Ni nini kinasababisha utumie hizo dawa?
Kuna madereva wengine walali.
Mm.
Anaona sasa akichukua ile, kuna hii inaitwa mkoka, sio kama unaijua.
Mm. Mm.
Kuna mkuka hiyo, hawa sana sana wanachukuanga wanaweka pale kwa gari pale. So hiyo ndio sasa inamfanya awe busy hata lala.
Mm. Mm. No, oh, ndio sababu na pombe ndio pia.
Pombe siku hizi NTSA wamekuwa mbaya sana.
Mm.
Huwezi kukunywa kama unaendesha gari.
Naam.
Juu
Na mambo kama haya mnayazingatia wakati mnatoa mafunzo kama haya, kwa sababu ukiangalia takwimu za ajali ambazo zinatokea barabarani, kando na ukiukaji wa kanuni za barabarani, ni vileo na mihadarati ambayo baadhi ya madereva wanatumia. Je, kama hili mnalizingatia vipi katika mafunzo yenu?
Katika hayo mafunzo tunawapatia madriver, kuna sehemu tumetenga kuongea juu ya mihadarati na madhara yake.
Mm. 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 Mm.
Ndio hata wakati wanaendesha magari wanaelewa inawadhuru vipi.
Mm. Mm. Na kwa wale ambao mnawafunza, kuna wale ambao wamerekebika? Wale walikuwa wakitumia dawa na bado na sasa wameacha kutumia, ama pombe ama hiyo muguka nasema.
Kwa saa hii tunawafahamisha tu juu ya madhara ya kutumia haya.
Mm.
Hatujaweza kuwafuatilia zaidi kujua kama wameacha ama hawajaacha, lakini tunatarajia watabadilisha.
Na ulikuwa ukitumia?
mimi situmiangi.
Hujawahi kunywa hata pombe, hata muguka hujakula?
Ai, sikunywangi mimi. Mimi niko sawa, mimi niko fresh.
Na mtazamaji, leo tunaangazia mafunzo ya huduma ya kwanza ambayo sasa yanatolewa kwa madereva nchini, tukiuliza, je, unadhani hali hiyo itasaidia katika kupunguza vifo vinavyotokana na ajali barabarani? Tunachukua mapumziko mafupi kisha tutarejea na mengi zaidi. Mtazamaji, usiende mbali.
Anguka. Eh?
Iko mbali. Ilikuwa mbali. Hebu ongea tu.
Haya, mimi naitwa Fred.
Sema anaongea.
Ninaongea si unasikia?
Unasikia sasa? Hebu endelea kuongea.
Haya, tunaongea juu ya usalama barabarani na vile vile tumekuwa tukitoa mafundisho kwa madereva. Niko sawa? Haya.
Naam, karibu tena mtazamaji kwenye sehemu yetu ya Swala Nyeti ambapo leo tunaangazia mafunzo ambayo yanatolewa kwa madereva ili kuona iwapo wataweza kuwanusuru majeruhi wakati wa ajali. Studioni tunaye Ann Kabuchi kutoka shirika la AA, Daniel Maingi ni dereva kutoka shirika la Wamasaa, na Fred Majiwa ni kutoka shirika la St John Ambulance. Tueleze ni mafunzo ya aina gani ambayo mnatoa kwa hawa madereva?
Kwanza tulibaini kuwa 57% ya wale ambao wanafariki kutokana na ajali si kutokana na kugongana kwa magari, lakini ni utoaji huduma mbovu kwa wale ambao wanaenda kusaidia kama wasamaria mwema.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tuliangalia tukaona kuwa wale ambao wanafika kwa haraka sana kwenye eneo la ajali ni madereva ambao wanahudumu kwenye magari ya umma.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tulianza mafundisho na wao ili wakiwa wanaendesha barabarani na waone kuna ajali imetokea, wataegemeza magari alafu watoe huduma ya kwanza alafu waendelee na msafara wao.
Mm.
Lakini utaangalia utaona kuwa shirika kama zetu za ambulensi sana sana tunafika kwenye eneo la mkasa kwa zaidi ya dakika 9.
Mm.
Lakini wahudumu wa matatu watafika pale hata chini ya dakika 3. Kwa hivyo watafika saa zingine hata mbele ya ambulensi. Kwa hivyo watakuwa kwenye mstari wa mbele kuhakikisha kuwa wale ambao wanajeruhiwa kutokana na ajali wanapata huduma ya kwanza. Na vile vile wakifanya hivyo wanatujulisha kwenye simu, tunalete ambulensi alafu tunakimbiza kwenye hospitali. Kwa hivyo watakuwa wanachangia sana.
Naam, lakini swali ni je, mara nyingi dereva wa gari pia anajeruhiwa kwenye hiyo ajali. Atasaidia vipi iwapo yeye pia amejeruhiwa?
Utapata kuwa dereva wa kwanza akijeruhiwa, kuna ule dereva wa gari ya pili ambaye atafika pale, ataweza kusaidia mwenzake. Lakini utapata kuwa ukifundishwa jinsi ya kufanya huduma ya kwanza, kuna zile unaweza kujifanyia, kama vile ukikatwa na kitu, utajua vile utatilia mkono ili usifuje damu. Kuna zile mtu anaweza kujifanyia na kuna zile ambazo lazima mwingine ndio amsaidie. Kwa hivyo kuna vile watasaidiana. Na ukiangalia tena tumeshafundisha hata askari wa barabara jinsi ambavyo wanaweza kufanya huduma ya kwanza. Kwa hivyo kuna watu wengi ambao sasa wanafundishwa jinsi ambavyo wanaweza kusaidia pale ambapo ajali inatokea.
Naam, ni kipi cha muhimu zaidi kwa wao kuzingatia wakati ajali imetokea? Tuseme dereva kama huyu amefika pale amepata ajali imetokea. Ni kipi cha muhimu zaidi kuzingatia wakati huo?
Kitu cha kwanza ni kuangalia kuwa hakuna hatari yoyote na kuelekeza madereva wengine wakitumia ile triangle ama wanaweza wakatumia matawi. Wakishafanya hivyo, kitu cha pili wanafanya ni wanaangalia wale ambao wameumia zaidi, wanawahudumu kwanza, alafu wanasaidia wengine ambao hawajajeruhiwa sana. Lakini ajali nyingi za barabara utapata kuwa nyingi ni kuwa watu wamepata fractures ama kuna wale ambao wamekatwa kutokana na zile wreckages za magari. So tunawafundisha mafundisho kama hayo. Na pia tunawafundisha jinsi ambavyo wanaweza kufanya resuscitation, kufufua wale ambao wamepoteza ufahamu ama wale ambao moyo wao umeacha kufanya kazi ili wapone.
Naam.
Na kitu kingine ambacho tunawafundisha ni jinsi ambavyo wanaweza kuitisha usaidizi kutoka kwa shirika za ambulensi. Mara nyingi unapata wengi wakiona ajali hao ni kupiga selfie kwanza. Alafu ndio wanatafuta mbinu ambazo watatuma hizo habari ili watu wapate usaidizi. Kwa hivyo wakifundishwa wanajua jinsi ambavyo wanatoa habari kwa shirika zetu za ambulensi ili tukimbie katika eneo hizo kusaidia.
Naam.
Na saa zile tunaendelea kufika katika eneo hizo, wao pia wanaendelea kutoa huduma ya kwanza.
Naam. Na ninapofika nipate kuna ajali, naweza vipi kumtoa yule ambaye bado amekwama kwenye gari?
Na hiyo
Natoa usaidizi wa aina gani? Kwa sababu mara nyingi unapata watu wamekwama kwenye lile gari ambalo limehusika kwenye ajali. Sijui ameumia wapi, kwa hivyo naweza kumsaidia vipi? Hii ni kwa manufaa ya wale wanaotizama na labda wao si madereva ambao mnalenga katika hii kampeni.
kuna shirika ambayo tunafanya pamoja nao kama idara ya moto, ambao wako na vifaa ambayo vinatumika kukata magari ambayo yamehusika katika ajali. Lakini watu binafsi utapata mara nyingi wanatumia shoka kukata, na hiyo inaendelea kuwajeruhi wale ambao wamehusika. Kwa hivyo kitu muhimu wanaweza kufanya ni kupigia shirika ya ambulensi ama idara ya moto au wapigie polisi ili waendelee pale. Lakini saa hizo watakuwa wanafanya reassurance ili wakuwe na nafuu kidogo pale ambapo bado wamekwama.
Hiyo inamaanisha nini? Kuzungumza nao ama ina?
Kuzungumza nao ili wasikuwe na hofu sana na kuambia kuwa maambulensi zinakuja, idara za moto zinakuja kuwapatia usaidizi.
Naam.
Sasa watakuwa na moyo wa kusubiri.
Kwa hivyo hii huduma unatoa kwa yule ambaye unaweza kumuondoa ama yule tayari ameondoka kutoka kwenye gari.
Ndio.
Hayo ndio mafunzo mnawapa, lakini yule amekwama unasubiri usaidizi zaidi kuje ufike.
Unasubiri. Na pia yule ambaye amepata ugonjwa wa spinal ama ameumia uti wa mgongo, huyo ni mgonjwa ambaye haifai kutolewa katika eneo la mkasa, kwa sababu inaweza kusababisha kifo au hata kujeruhiwa zaidi.
Naam.
Anaweza kupoteza ufahamu, anaweza kukufa. So ni muhimu sana kupigia shirika za ambulensi, na ni mzuri kusubiri kuliko kuendelea kuwahudumu Na huduma hiyo itasababisha kifo kwao.
Naam.
Ndio.
Mtazamaji, picha ambazo unaziona sasa kwenye runinga yako ni za hiyo kampeni, mafunzo ambayo yamekuwa yakitolewa kwa madereva nchini. Na ndipo sasa tumuulize Ann, mnachagua vipi wale madereva ambao mtatoa mafunzo kwao?
Kwa wakati huu tumeungana pia na Matatu Owners Association. Wanatusaidia wanahusiana na the SACCOS zile ziko katika Nairobi, na wanatupatia SACCOS, wanatupatia drivers wale wangetaka wapitie hii mafundisho.
Naam, kwa hivyo la muhimu zaidi ni lazima hiyo matatu iwe kwenye sako fulani.
Lazima iwe kwenye sacco.
Na kuna pesa ambazo mnawatoza wale madereva wakati wa mafunzo?
Hii campaign imehifadhiwa na shirika linaitwa FIA. Wametupatia a fund ya kuendeleza hii training kwa hao drivers 500, na hakuna pesa tunawatoza. Kwa hiyo
Imegharimu pesa ngapi hii kampeni? Takriban shilingi pesa ngapi? Shilingi ngapi?
Katika hii awamu ya kwanza tutatumia kama milioni 3 hivi. Lakini tunatarajia tutapata wahisani wengine hata hapa nchini ili tuweze kuendelea zaidi na hii campaign.
Naam. Unaposema awamu ya kwanza, ni awamu ambayo inachukua muda gani na kuna awamu nyingine italenga kina nani?
Awamu ya kwanza itachukua muda wa miezi 6 hivi, miezi 5 ama 6. Tulianza mwezi wa Juni na tutamalizia mwezi wa Novemba. Tukipata wahisani zaidi tutaendeleza katika mwaka ujao. Na labda tutaifanya iwe kubwa zaidi.
Naam.
Na tuhusishe watu wengi zaidi.
Na kuna zile barabara ambazo mnaona ndio ajali imezidi zaidi, labda ndio mmeanzia kule ama mmeanza tu nchi nzima?
Katika ripoti ya NTSA imeonyesha kwamba Nairobi ilichangia pakubwa, inachangia pakubwa katika ajali. Na pia the Northern Corridor kutoka Mombasa kupitia Voi, Machakos kuendelea mpaka Malaba ndio imechangia pakubwa katika ajali na maafa katika barabara. Na tumechukua hilo eneo la Northern Corridor, na sana sana tutapata drivers wale wengi watakuwa katika eneo la Nairobi. Juu unapata driver yule ako Nairobi atahudumu labda Nairobi, Thika, ataenda Nairobi, Naivasha, Nairobi na kwingineko. Kwa hivyo tumeona kwamba tukipata idadi kubwa ya drivers katika Nairobi tutakuwa tumepata maeneo nyingi.
Na dereva huwa haendi peke yake. Je, mnawalenga pia manamba? Huenda wao pia wakapokea mafunzo haya ama ni madereva peke yake?
Kwa wakati huu tunalenga drivers peke yao. Unaona hata kwa SACCOS drivers sana sana ndiye anajulikana, lazima awe amesajiliwa katika SACCO.
Naam. Maingi, umejifunza nini ambacho unajivunia zaidi? Ni nini ambacho unaweza kukifanya sasa ambacho hungeweza kufanya zamani?
Kwanza nashukuru St. John's Ambulance wamenifunza. Na venye nilikuwa nafikiria sio venye sasa najua. Nilifunzwa na nikajua mengi.
Mfano, ni nini ambacho unaweza kusema sasa nikipata ajali hapa nje ya Mombasa Road nitaweza kumsaidia yule ambaye nitampata pale? Kitu cha kwanza, tuseme umetoka nje ukapata kuna ajali, kitu cha kwanza utafanya ni nini?
Mi saa hii Naweza nikitoka hapo nje nipate gari imefanya accident, najua vile naweza fanya first aid kwa huyo mwenye ameumia.
Niambie, kitu cha kwanza utafanya ni nini?
Nitatoa huyo mwenye amepata accident, nione kama ako sawa. Mi mwenyewe nitamchukua niangalie, kuna vile tulifunzwa. Unataka nikuonyeshe sasa hivi? Nikipata amepoteza fahamu, mi mwenyewe nitamchukua. Kuna mahali hapo unashika hapa hivi, unasikia kwanza kama inagonga, unasikia inagonga, inagonga, inagonga. Ukisikia inagonga hivi, huyo mtu bado ako hai na unaweza mpatia first aid na apone. Yeah.
Na kwa madereva wenzako, unaona kwamba wataitikia huu wito? Kwa sababu nimepata ujumbe hapa, mmoja anasema wacha niipate, anasema Patrick Kisiangani anasema wengi wa madereva na manamba hawapendi mafunzo.
Je, unadhani wenzako hata wanapofunzwa watabadilisha mitindo yao na mienendo yao barabarani?
Wakifunzwa watabadilisha.
Naam.
Kama mimi mwenyewe nimebadilika, hao wao wenyewe watabadilika. Yeah.
Na haya mafunzo yanachukua muda gani?
Tunachukua siku moja kuwafundisha, na jinsi ambavyo Daniel anasema, wengi wanakuja kama hawajakuwa na nia sana ya kupata mafundisho, lakini punde tu tunaanza kuwafundisha wanapata mafundisho yanakuwa ni interesting kwao, na hata wanasema tuendelee kuwafundisha kwa siku zaidi.
Naam.
Kwa hivyo tunahimiza wale ambao hawajapata mafundisho kama haya, ni mafundisho muhimu sana, lakini tunatumia mbinu ambavyo ni rahisi sana wao kuelewa.
Naam.
Tunatumia lugha ambayo wanatumia, kama ni Kiswahili, kama ni Sheng, kama ni Kizungu wanasikia. Tunafundisha kwa lugha ambayo wanaelewa vizuri, na pia hatuwafundishi theory nyingi sana.
Naam.
Mafundisho mingi ni practicals. Wanafanya zoezi ili kuhakikisha kuwa wanaweza wakarudia kufanya usaidizi hizi ajali yanapotokea.
Naam, tangu ulipofunzwa gari lako limehusika katika ajali?
Halijahusika. Mimi niko safi.
Kwa sababu gani?
Nimepitia pale kwa ile masomo ile. Yeah.
Imekurekebisha. Na tangu uliporekebika umerekebisha wangapi katika Wamasaa Sacco?
Imenirekebisha. Kwa Masaa Sacco nimerekebisha wengine wengi, nimewafunza.
Umefunza wangapi?
Hata kuna mastickers tulipewa kule, tukaenda tukaweka kwa magari. Hao wenyewe wakisoma pale watabadilika wenyewe.
Naam.
Yeah.
Na hii mitindo sasa, kwa sababu tatizo kubwa ni hii utovu wa nidhamu barabarani, itakuwaje? Umewafunza wafanye nini? Wazingatie mambo kama gani?
Wazingatie sheria za barabarani, wasiende sana kwa kazi, waende tu ile mwendo wa sawa.
Na na umeridhika na unajivunia ufanisi gani tangu mlipozindua hii kampeni?
Yeah.
Tumepata watu wengi wameulizia. Kwa mfano tulianzia Nairobi, lakini katika muda wa wiki moja, wiki mbili unapata watu wanaulizia kutoka sehemu nyingine za nchi, wanaulizia mtafika hapa kwetu siku gani.
Naam.
Hiyo ni kumaanisha kwamba hii mafundisho iko na usaidizi katika drivers.
Na wale wanaotizama na labda wangetaka kujihusisha, labda hamjawafikia na wangetaka kujihusisha, wanaweza kuwafikia vipi?
Vile nimeelezea, tunafanya kazi pamoja na Matatu Owners Association. Wanaweza pitia kwa ofisi yao waseme jinsi wangetaka kufundishwa na tutawasiliana na wao.
Na mtazamaji, tulikuwa tumeuliza awali, je, madereva wakifunzwa huduma ya kwanza vifo vinavyosababishwa na ajali vitapungua? Kufikia sasa asilimia 45 wanasema ndio, asilimia 55 wanasema la. Francis Emongora anasema ndio maana hapo kwa mafunzo ya huduma ya kwanza ndiko mafunzo pia ya usalama na uwajibikaji yatatolewa. Wycliffe Odondi anasema never. In accident, driver 2 gets injured. How will they get offer first aid? Na wao pia wanakuwa wamejeruhiwa. Tumeangazia hilo. Love yourself first anasema la, kwa sababu pia hao wanaweza kuwa kati ya walioumia. Je, atasaidiaje? Levco D Swiss anasema hazitapungua kwa sababu wengi wao hupoteza maisha. Na Being Charlie anasema bila shaka itasaidia. Shukrani sana wageni wetu. Mimi nitakuja kule. Mnaweza kutoa kwa pia madereva binafsi.
Kuja. Wewe kwanza kwanza ni muhimu kuja kwa sababu ukiangalia takwimu za mwaka jana inasema kuwa ajali za matatu zilipungua, lakini watu binafsi ziliongezeka.
Na za watu wa binafsi zikaongezeka.
Kwa hivyo ni muhimu kwa kila mtu.
Ni muhimu sasa pia sisi tuanze kujitokeza. Ann Kabuchini kutoka shirika la AA, Fred Majiwa kutoka shirika la St John's na Daniel Maingi ni dereva kutoka shirika la Wamasaa.
Ni kweli.
Shukran sana kwa
Asante.
Asante.
kufanikisha kipindi hiki. Mtazamaji, kabla kuondoka na kutambulishia sehemu yetu ya huduma ya kwanza, ambapo leo tunaangazia jinsi ya kumhudumia mtoto anaposakamwa na kitu kooni. Mara nyingi hali hii inatokea nyumbani kule na tujui tufanye nini. Je, unaweza kumsaidia vipi? Tunakuletea sehemu yetu ya huduma ya kwanza. Nimekuwa wako Zubeida. Shukran sana wageni wetu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, Matheka, wapiga picha, wanasauti, mafundi wa mitambo, watayarishi wa kipindi wenzangu Tracy na wanahabari wenzangu, nasema shukrani za dhati. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Uwe na usiku mwema, lakini usipitwe na taarifa zetu za KTN leo na Ali Manzu. Kwa heri kwa sasa.
Vile vile shida kama hizo zinaweza zikapata watoto wachanga, especially mtoto ambaye yuko chini ya mwaka mmoja, anaweza pia kupaliwa na chakula. Lakini utajuaje kwamba amepaliwa na chakula?
Jambo la kwanza utapata anapata shida ya kukohoa, anaweza pata shida ya kulia, hata kupumua pia inaweza kuwa shida. Hapo basi ndio mama anastahili achukue nafasi ya haraka zaidi kumsaidia huyo mtoto. Anamchukua, anamlaza kwenye mkono wake hivyo, kisha anatia kidole chake chini ya mdomo ili aufungue kidogo uwe wazi, na vile vile anachukua mkono wake anapiga mara 5 kwenye mgongo ili asaidie kile kitu kilichoziba kiweze kutoka. Kisha anampindua tena. Anampindua aangalie kama kitu kile kitakuwa kimetoka. Iwapo bado hakijatoka, basi atachukua vidole vyake viwili aeke katikati ya kifua, alafu abonyeze ndani na juu. Anabonyeza ndani na juu ili asaidie kile kitu ambacho kimeziba ile njia kiweze kutoka. Kisha baadaye anapindua tena, anapiga tena makofi 5 nyuma ya mgongo ili azidi kumsaidia huyo mtoto, lakini wakati huo atakuwa ameitisha msaada wa daktari. Na iwapo mtoto yule basi kitu kile hakijaweza kutoka, itabidi hapo mama aweze kujitayarisha ili akaweze kumpuliza mdomo na vile vile kuendelea kumbonyeza kifua ili amsaidie apumue na hata damu ikaweze kutembea. Na iwapo mtoto amepoteza fahamu kabisa na hapumui, pale itabidi ujitayarishe ili uweze kumbonyeza kifua na vile vile kumpatia hewa kupitia kwa mdomo ili damu iweze kutembea vizuri na vile vile aweze kuendelea kupumua kama kawaida.